Bwana, kubali basi.
Offside.
Nahisi udada wa kazi anatoka na mume wangu. Nitamfanyia ila nitahakikisha anatoka kwenye hii nyumba. Mume wangu. Mume wangu. Samahani, naomba tuongee.
Hivi wewe mwanamke, uona matatizo gani? Unajua kabisa kwamba mumeo nimetoka kazini, nimechoka sana. Nahitaji kupumzika. Nina stress. Nahitaji kuziondoa. Lakini wala hujali. Wewe unajua kabisa kwamba ndio mtu pekee wa kunitoa mimi hizo stress. Na kuomba unyumba unaninyima. Sawa, baki na unyumba wako, sio umeamua kuninyima. Nimeamua kujipumzikia zangu, lakini bado unataka kunidisturb. Kwa nini lakini? Mbona shida sana wewe mwanamke?
Lakini mume wangu, hasira za nini? Nataka tuongee kuhusu dada wa ndani humu.
Huyu dada akafanya kitu gani tena?
Nimekaa nimefikiria sana. Kwa nini huyu dada tusimrudishe kwao? Yaani kuna matukio yanayoendelea yananishangaza sana. Juzi mama wa jirani yetu hapa, dada kazi kaondoka na mtoto. Na wamejaribu kutafuta sana lakini hawajafanikiwa kumpata hadi sasa. Kwa hiyo hili jambo linanipa wasiwasi sana humu ndani. Isitoshe mara nyingi yeye ndo anatumika jikoni, huenda atatuzuru. Afu siku hizi amekuwa kiburi sana, hata katika kazi zake anafanya yani kulipua lipua tu.
Lakini kumbuka kwamba hata wewe ni mwanamke pia. Kwa hiyo una nafasi kubwa sana ya kumrekebisha. Kama unaona anakosea, hapatii usafi, mwambie, mwelekeze kwamba tunafanya hivi hivi na hivi. Anakaa katika mstari mnyoofu. Kumfukuza sio solution. Tutafukuza wadada wangapi wa kazi? Kwa sisi kazi yetu itakuwa ni kufukuza. Hatuishi hivyo. Na pia kuhusu hayo matukio sijui ya huyo dada mwingine wa jirani huko, achana nayo. Hayo ni matukio yake yeye, sio huyu wetu sisi. Watu wanatofautiana, hawafanani. Sio, unanielewa? Na by the way, mimi sioni kama ana shida yoyote. Kwa hiyo huyu tutakuwa naye, tutaendelea kudumu naye hapa. Kama ana changamoto ndogo ndogo, tutaangalia namna gani tunazifix. Wewe unaliona hili tu, lakini swala lako wewe la kuninyima mimi unyumba mwanamume wako wala uliona. Hebu lifanyie kazi kwanza hilo kabla hujaona hilo jingine. Sio, unaelewa? Alafu hizi habari habari zingine mimi sizitaki hizo. Nimejipumzikia zangu, hutaki kunipa nyumba, basi niache nipumzike. Sio unaniamsha mara sijui mdada wa kazi. Sasa hivi usiku tu discuss masuala ya dada wa kazi kweli? Sisi ni wachawi au?
Kwa nini nikiongelea kuhusu dada yani unakuwa una panic?
Na wewe mbona nikikomba unyumba hutaki kunipa?
Kama unataka unyumba, naomba hakikisha dada ametoka humu ndani. Labda kama una mambo yako mengine.
Sasa nisikilize, kama umeniamsha kwa sababu ya dada wa kazi, sidhani kama nitakuunga mkono. Napumzika vizuri. Wako jichanganye kuniamsha tena, nitakusaga.
Unajua nimekuwa na kiburi sana. Sasa mimi nakwambiaje, kama dada wa kazi ataendelea kukaa humu ndani, mimi na wewe basi, yani unyumba utakuwa unausikiliza hivyo hivyo.
Baki nao, mi wa nini sasa huo nyumba? Sinichanganye.
Ah, kwa sababu wewe ndio kidume humu ndani, ndio maana unafanya haya mambo yote. Sasa tutaona.
Mpenzi,
Yes babe.
umelala?
Hamna, sijalala, nipo tu hapa. Nimekaa, nilikuwa nimechoka choka.
Oh, niambie.
Safi, naona uko busy mpenzi wangu. Siku hizi hata kuja kunitembelea hutaki.
Hamna, unajua niko busy kidogo, kuna mambo ambayo kaka ameniongezea ongezea, so ndio maana nimekuwa busy. Ila usijali, nitaweka kitu sahihi baby. Embu moja kidogo, dakika 2 eh. Usikate saa.
Unajua nini Basupa? Nimeshinda kulala kwa ajili yako. Kila nikilala naona kama kuna kitu kimepungukiwa. Usishangae kwa nini nimekuja usiku huu kwako. Nimemiss sana jinsi unavyofanya. Nimemiss manjonjo yako, kila kitu.
Ngoja, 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 nisikilize, nisikilize. Naomba nisikize kitu kidogo. Sawa. Sasa hivi umelala na kaka, na kaka yupo ndani amelala. Itakuwaje ameamka anakutafuta alafu akukuti? Akakuta huko. Sikiliza. Naomba nenda. Alafu akiondoka kesho utakuja, sawa? Please, fanya hivyo.
Achana na mambo ya kaka yako. Kwanza kaka yako hajawahi kunipa mambo unaonipa wewe. Na ndio maana unaona mimi usiku wa manane nimekuja kwako. Bwana, kubali basi. Nini? Natamani kugusa midomo yako. Unajua mimi nakupenda. Nimerudi huku kwa sababu nimenogewa. Naomba unishike. Hapo hapo. Hapo hapo. Unajua kaka yako madevu madevu, lakini hajui kazi yoyote. Vizuri. Shem bwana.
Huyu mwanamke ameenda wapi? Ina maana haya ninayoyasikia itakuwa ni kweli? Na kama ni kweli kwamba ana mwanaume mwingine, huyu mwanaume itakuwa ni nani? Acha nianze kumfuatilia, na imani nitakuja kujua tu. Tausi,
Abe bosi.
vipi?
Safi tu bosi.
Asubuhi nimeamka kuna mtu sijamuona kule chumbani. Yuko wapi? Tausi,
Abe bosi.
hivi uko sawa kweli wewe?
Nipo sawa.
Aliamka leo mapema asubuhi akawa anasema anataka nisaidie saidie kazi kule nje. Kwa hiyo atakuwa nje anafanya kazi, bosi. Ndio bosi.
Sawa.
Kuna mkaka alifunga ndoa na mdada mmoja mwenye mbaya tabia, lakini huyo mkaka alikuwa hajajua mbele ya ndoa nini kitatokea. Mkewe sekadeti na shemu wake, bila kujali ni ndugu wa mume wake. Shemu naye kafika mahala pake na penzi likanoga kwa mtu na shemeji yake. Mkaka wa watu anatia huruma na sio kama.
Asante sana mdogo wangu kwa kitu ulichonifanyia leo, na ninakuahidi nitakupa zawadi kwa jambo hili. Umesikia? Unajua leo umeniokoa sana, maana nilikuwa nishaumbuka.
Kwa nini dada?
Naomba uelewe tu hivyo, umeelewa? Na kama utakuwa unaendelea kuficha siri za humo ndani, utakula mema ya nchi.
Dada, kumbuka mbio za sakafuni huishia ukingoni. Mimi cha kukushauri tu dadangu, jaribu kujiheshimu, wewe ni mke wa mtu.
Unasema nini wewe Tausi? Sikiza nikwambie kitu kimoja. Wanaume wote wawili unawaona ndani ya hii nyumba, wote ni wa kwangu. Kwa hiyo kaa mbali, usije ukajaribu kumnyemelea hata mmoja wapo.
Sawa dada, nimekuelewa, lakini jaribu kujiheshimu. Wewe ni mke wa mtu, siku kitu chochote kija kujulikana humu itakuwa ni shida kwako. Nakwambia hivyo kwa sababu nakupenda dada yangu, ndio maana hata hivyo umeona nimekusaidia.
Halafu fuata kilichokuleta, endelea na kazi yako.
Ulikuwa wapi?
Nilikuwa wapi? Nilikuwa nafanya kazi za huko nje. Unajua jana tulikuwa tuna ugomvi na leo niliamka nikiwa na hasira sana. Kwa hiyo nikaona hasira zangu bora nimalizie kwenye kazi.
Aha, sawa. Mimi nataka kutoka.
Lakini mume wangu, vipi kuhusu yale mazungumzo tuliyoongea kuhusu dada wa kazi?
Hivi wewe mwanamke, jana usiku nimeshindwa kulala kwa sababu ya jambo hilo hilo la dada wa kazi. Nimeamka asubuhi, kero ni hiyo hiyo dada wa kazi. Hatuna mambo mengine ya kudiskasi. Kwa hiyo humu nyumbani nikirudi ni masuala ya dada wa kazi tu. Hatuna mambo mengine ya msingi. Hebu niondolee habari zako mimi.
Lakini mume wangu, kila tukiongea kuhusu dada una panic. Shida ni nini?
Aha. Hivi kwa nini unang'ang'ania sana huyu mdada wa kazi aondoke? Itakuwa kuna siri zako nyingi sana nazijua huyu. Na ndio maana unataka aondoke ili nisifahamu, si ndio? Kwa kuhofia kwamba mimi na wewe tutaachana.
Kweli mume wangu umenichoka. Ina maana mimi unanifananisha na malaya barabarani, ambapo naweza nikatoka nikaenda kudanga nikaja kumfikishia taarifa mfanyakazi wa ndani. Mimi ni mke wako.
Unatakiwa uniheshimu. Tena mke wako wa ndoa. Mbona unapenda kunivunjia heshima?
Ukitimiza majukumu yako kama mke, nafikiri hakutakuwa na shida yoyote.
Kama ulikuwa unipendi, si mara 10 yeye ungeniambia. Na kama ulikuwa unampenda bosi wangu, wala ungeniacha nikafanya mambo yangu.
Tausi, mbona sikuelewi?
Sielewi nini?
Sikiliza, sikiliza. Wewe kuna sehemu utakuwa hauelewi. Sawa. Unalia nini sasa tena? Tausi.
Tausi, nini shida? Mbona sijakuzoea kwenye hali kama hii?
Mimi mwenyewe nashangaa, nimemkuta hapa analia, ndo nikaja jaribu kumuuliza na shida gani. Eti Tausi, shida nini?
Ni jino tu bosi linaniuma.
Pole sana. Basi wacha tufanye mpango, aidha ni kupata dawa au kwenda hospitali.
Yeah.
Sawa? Usijali mama. Sawa Tausi.
Sawa bosi.
Pole.
Pole Tausi.
Wewe bwana, hebu tuzungumze kidogo. Unajua nimekuita hapa ili tuongee kiume. Kuna situation ambayo inaendelea humu ndani, sielewi kabisa, na nisipokuwa makini inaweza ikaniathiri.
Ni jambo gani hilo kaka?
Unajua nimeamka asubuhi, shemeji yako simuoni, na sio kawaida yake, na hata jinsi alivyotoka nahisi yani ametoka kinyemela sana. Tafuta huku na huku simuoni, nimemsubiria kwa muda mrefu, anakuja kurudi baada ya masaa mawili matatu mbele. Sijui unanielewa. Kwa hiyo kuna harufu fulani nahisi ya usaliti inaendelea mle ndani.
Sasa kaka, mtu kumkosa na usaliti yani vinahusiana vipi? Yani umejuaje kwamba dada labda anakuchiti?
Unajua mimi ni mtu mzima, kwa maana hiyo tunaweza tukasema ni nyani mzee, na mpaka unakuwa nyani mzee means kwamba umekwepa mishale mingi sana, viunzi vingi sana nimeviruka. Kwa hiyo ninaposema kuna harufu ya usaliti, naomba ujaribu kuelewa.
Sawa, nakuelewa.
Lakini jambo lingine, sasa hivi mimi natoka naenda kwenye mizunguko yangu. Wakati natoka, naomba nikuachie homework.
Naomba unichunguzie hili jambo. Naamini nikikukabidhi hili swala la uchunguzi unaweza ukajua nini shida.
Wananitabuguza.
Buguza ndo DJ.
Kuna mkaka alifunga ndoa na mdada mmoja mwenye mbaya tabia, lakini huyo mkaka alikuwa hajajua mbele ya ndoa nini kitatokea. Mkewe sekadeti na shemu wake, bila kujali ni ndugu wa mume wake. Shemu naye kafika mahala pake na penzi likanoga kwa mtu na shemeji yake. Mkaka wa watu anatia huruma, na sio kama aelewi, anajua kila kitu wanachofanya, lakini elewi aamue nini. Anatamani kufa lakini haiwezekani, na kiwaza taraka ndoa ipo mashakani. Analia na moyo unaumia, analia na moyo